Haya, tukiachana na hayo ni kwamba kesi ya mauaji inayowakabili maafisa watano wa kituo cha polisi cha Changamwe imeahirishwa kwa muda usiojulikana. Kesi hiyo imesimamishwa baada ya maafisa hao watuhumiwa kutaka kubuniwa jopo la kuchunguza kifo cha Caleb Otieno katika kituo hicho cha polisi katika kaunti ya Mombasa.
Kusikizwa kwa kesi ya mauaji inayowakabili maafisa wa polisi Khalif Abdullahi Sigat, James Mulikoti, Joseph Odhiambo Sirawa, Edward Kongo Onchonga na Nelson Nkanai, wote wanaohudumu katika kituo cha polisi cha Changamwe kumeahirishwa. Watano hao wanakabiliwa na mashtaka ya kumuua Caleb Otieno aliyedaiwa kuuawa katika kituo hicho cha polisi. Kulingana na taarifa kutoka halmashauri ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA, marehemu Caleb Otieno anasemekana kuaga dunia saa kadhaa baada ya kukamatwa na polisi kwa madai ya kubugia pombe haramu katika sehemu ya Mikindani mnamo mwaka 2018, ambako ripoti ya upasuaji wa maiti ilibaini kwamba marehemu aliaga dunia kutokana na majeraha yaliyosababishwa na kifaa butu. Kupitia wakili wa washukiwa hao Danstan Omari, maafisa hao wamewasilisha mahakamani ombi la kutaka uchunguzi wa kina kufanywa kuhusiana na kifo hicho, huku pia akisema kwamba wamewasilisha ombi la kuangaliwa tena ombi la dhamana lililokataliwa awali. Wakati huo huo, Crispin Omondi kwa utani Evans Kiprono, ambaye alikuwa ameshtakiwa kwa makosa 9 yakiwemo makosa ya kulaghai kampuni ya bima ya Jubilee shilingi 12,689 kwa kutafuta huduma za matibabu kwa kutumia stakabadhi gushi za kampuni hiyo ya bima, amehukumiwa kifungo cha miaka 3 gerezani. Hatimaye gavana wa Meru Kiraitu Murungi ameelekea mahakamani kutaka mbunge wa Yala Mpuru Aburi kushtakiwa kwa kosa la kumharibia jina. Kiraitu ambaye hapo awali alikuwa ameondoa kesi hiyo mahakamani anasema kuwa mbunge huyo anatumia vyombo vyake vya habari kumharibia jina lake na la familia yake.
He also said that I have accounts in South Africa where I'm banking the money which is being collected in Meru County. So we decided to take him to court because no man, ama ni mheshimiwa ama si mheshimiwa, who is above the law.